Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sehemu ya 26. Dada zangu katika iman, ama baada ya kuangazia katika darsa iliyopita jinsi Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani na wafuasi wake walivyopata tabu na mateso katika bonde la Abu Talib na kadhalika kufariki kwa Abu Talib na Khadija na mwaka huo ukajulikana kama mwaka wa huzuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii nitaangazia kuhusu safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif. Dada zangu katika imani, baada ya misiba miwili iliyofuliza, Quraysh walizidisha yani jeuri zao, wakawa wanamtukana yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumdhalilisha kila wanapomuona, na wakati mwingine walikuwa wakimrushia michanga ya uso na juu ya kichwa chake yani kitukufu. Dada zangu katika imani, na wafuasi wake nao pia waliadhibiwa vikali sana na kuteswa, hasa wale madhaifu na watumwa na wale wasiokuwa na makabila makubwa ya kuwakinga au kuwatetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kwenda Taif, mji ulio mbali na Maka kiasi cha maili 60, akifuatana na Zaid bin Harith radhiallahu anhu aliyekuwa mtumwa wake aliyemwacha huru. Huko alijaribu yani kutafuta msaada na himaya kutoka kwa watu wa kabila la Thaqif, na alijaribu kuwaita watu wa kabila hilo katika dini yani aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, watu wa Taif wakiongozwa na wakuu wa makabila yao walikataa kumfuata, wakamwambia kama Allah amekutuma wewe, basi bora tuiache nguo ya Al-Kaaba. Na wengine wakamwambia hivyo, Allah hajapata wa kutuma isipokuwa wewe. Na wengine wakamwambia, ama mimi sitokusemesha tena wewe. Dada zangu katika imani, yote hayo hayakumvunja moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyebaki Taif muda wa siku 10 akiwaendea wakubwa wa makabila yani mbalimbali huku na kuwaita katika dini ya Uislamu. Lakini wakubwa hao walikataa kumfuata na badala yake waliwatuma watoto wadogo wenda wazimu na watumwa wao yani wamfukuze. Wakawa wanamwandama huku wakimtukana na kumpiga mawe mpaka damu ikaanza kumtoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na viatu vyake vikaroa damu. Na wakati wote huo Zaid bin Harith radhiallahu anhu alikuwa akijaribu kumkinga kwa mwili wake, lakini yeye pia alipigwa mawe ya kichwa mpaka kipaji chake yani kikachanika. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka Taif huku akiandamwa kwa mawe na matusi, akakimbilia mahali penye shamba la Utba na Sheiba wana wa Abu Rabia liliopo yani kiasi cha umbali wa maili 3 kutoka Taif, na hapo ndipo walipoondoka na kumwacha. Dada zangu katika imani, watoto wa Rabia walimuonea huruma walipomuona katika hali ile, wakamtuma mtumishi wao Udas ampelekee tawi la zabibu. Udas alikuwa akifuata dini ya Manaswara, yani Ukristo. Wakamwambia, chukua zabibu hizi, nenda kampe mtu yule. Alipomwekea mbele yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunyosha mkono kuzichukua huku akisema bismillah, kisha akala. Dada zangu katika imani, Udas akashangazwa na kitendo kile, akamuuliza, maneno haya hayasemwi na watu wa mji huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwani wewe unatokea mji upi na dini yako ni ipi? Udas akasema, mimi natoka mji wa yani Neinawa. Akamwambia anatoka mji wa Neinawa. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam yani akamwambia, unatoka mji wa mtume mwema Yunus bin Matta. Akamuuliza, unamjuaje Yunus bin Matta? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yule ni ndugu yangu, alikuwa nabii na mimi ni nabii. Udas akaanza kukibusu kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mikono yake, na watoto wa Rabia walipomuona mtumishi wao akifanya vile, wakasemezana, kisha mharibu kijana wako. Na aliporudi wakamwambia, ole wako, nini kile ulichokuwa ukifanya? Akasema, ewe bwana wangu, hapana juu ya ardhi hii aliye bora kuliko mtu yule. Ameniambia neno asiloweza yani kulijua mwingine isipokuwa nabii. Wakamwambia, ole wako ewe Udas, asije akakutoa katika dini yako, kwani dini yako ni bora kuliko yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka Taif na kurudi Makka akiwa mwenye huzuni kubwa sana, na alipowasili mji wa Qarnul Manazil akajiwa na Jibril alayhi salam akiwa pamoja na malaika wa majabali. Wakamuuliza iwapo anataka yaangushwe majabali mawili na kuwaangamiza watu wa Makka. Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam iwapo aliwahi kupata tabu kama ile aliyoipata siku ya vita vya Uhud. Akanijibu, nilipata tabu sana kwa watu wako kiasi kilichopata, yani kiasi yani nilichopata. Na katika tabu kubwa niliyoipata ilikuwa siku ya Aqaba, yani Taif, nilipo jijulisha kwa wana wa Abdul Ali, mkubwa wa makabila ya Taif, na hakunikubalia kwa yale niliyotaka. Nikaondoka huku nikiona yani dhiki mpaka nilipowasili mahali panapoitwa Qarnu Thalib. Niliponyanyua kichwa changu kutazama juu, nikaona kiwingu kikinikinga kutokana na jua. Nikaangalia, nikamuona Jibril, akaniita akaniambia, Allah yani ameyasikia maneno ya watu wako dhidi yako na waliokutendea, na Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kwako malaika wa jabali anayesubiri umpe amri au afanye unavyotaka. Akaniita malaika wa jabali akanisalimia, kisha akaniambia, ewe Muhammad, unataka niwaangushie majabali mawili juu yao? Nikasema, bali nataraji Allah subhanahu wa ta'ala atoe katika migongo yao mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Dada zangu katika imani, haya yanapatikana katika yani yameelezewa au yameripotiwa na Al-Bukhari na Muslim. Dada zangu katika imani, hapa tunapata funzo ya kwamba yani hapa ndipo yani anapojulikana kiongozi mwema mwenye busara, kiongozi mwenye hekima, mpole, mwenye tabia njema, asiyependa kulipa kisasi kwa ajili ya nafsi yake. Kiongozi wa kweli hawi na kinyongo juu ya wafuasi wake na haipendi nafsi yake kuliko anavyowapendelea watu wake. Dada zangu katika imani, na kwa nini asiwe hivyo wakati huyu ndiye Muhammad mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amesema juu yake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na bila shaka una tabia njema kabisa. Aya hii inapatikana katika Suratul Qalam aya ya 4. Dada zangu katika imani, nafsi yake iliridhika na malaika waliomjia Na furaha kubwa iliingia moyoni mwake na kuiondoa ile huzuni iliyojengeka baada ya kuteswa na watu wake, kisha akafukuzwa na kupigwa mawe na watu wa Taif. Dada zangu katika imani, huku akiwa na matumaini makubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaianza safari ya kurudi Maka, na alipoulizwa na Zaid radhiallahu anhu, kwa nini unarudi Maka baada ya kufukuzwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Zaid, Allah ataleta faraja yake na kututoa katika masaibu haya, na Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru dini yake na kumpa ushindi mtume wake. Dada zangu katika imani, alipowasili Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa himaya na Al-Mut'im bin Adi, akaenda moja kwa moja mpaka msikitini akaswali raka mbili, kisha akaelekea nyumbani kwake. Shukran jazila, tutakomea hapo kwa leo.